The Bantu, The Bantu.
Ukitaka kuijua Tegeta vizuri, lazima uifahamu Tegeta kwa Ndevu. Hili ni eneo maarufu sana kwa biashara mbalimbali, lakini Tegeta kwa Ndevu enzi hizo kulikuwa kuna gulio hapa pamoja na chama cha ushirika. Chama cha ushirika hiki na gulio hili lilikuja kuzaa sehemu ambayo ilikuwa kama soko hivi, watu wanapata bidhaa mbalimbali katika eneo hili la Tegeta. Baadaye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaona ni vyema watu hawa ambao wako kwenye gulio hili, kwa sababu wako barabarani na uboreshaji wa barabara ulipofanyika, wakaambiwa watoke eneo hili waende katika eneo tengefu ambapo kuna soko kuu lijulikanalo kama soko la Nyuki Tegeta Kibaoni. Hii ilikwenda hivyo na utaratibu ukawa hivyo. Hili gulio na sehemu ya chama cha ushirika ambapo kulikuwa na soko dogo la awali ikabaki kuwa eneo ambalo wafanyabiashara hawawezi kuondoka kwa sababu tu wateja wa eneo hili la Tegeta wanaona kwenda Tegeta Nyuki ni mbali. Sasa nataka nikwambie tu Mwanabantu na Gereji, tuliweza kupanga safari na kwenda katika soko hili dogo ambalo si rasmi katika eneo hili la Tegeta kwa Ndevu. Hapa tulitaka kujua urasimishaji rasmi wa soko hili ukoje, na hawa wafanyabiashara hapa wakoje, wanakaa kwa misingi ipi, ikiwa walitakiwa kutoka hapa na kwenda Tegeta Nyuki. Tunakutana na katibu wa wafanyabiashara katika eneo hili, anaeleza changamoto zilizopo, lakini kubwa ni kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan kuona soko hili dogo linarasimishwa rasmi na kuwa soko, maana bidhaa zote zinapatikana hapa. Wananchi wa Tegeta wanategemea eneo hili hapa kuliko kule Tegeta Nyuki.
Kwa majina yangu naitwa Edwin Sylvester Kechegwa, ni katibu wa wafanyabiashara wa eneo hili la Tegeta kwa Ndevu. Eneo hili ni eneo la kibiashara ambalo lipo kuna wafanyabiashara ambao si eneo halali kabisa la serikali kama lililotengwa, ila ni eneo la watu binafsi ambao waligeuza eneo hili kuwa eneo la kibiashara. Changamoto ambayo tunapitia kimsingi, eneo hili ni eneo ambalo ni eneo la kibiashara. Unapozungumzia eneo la kibiashara, maana yake lina muunganiko wa watu ambao wanalitegemea sana kwa ajili ya kuja kununua bidhaa hapa. Lakini ni eneo tu lililohama kwenda eneo lingine ambao kuna soko la serikali la Nyuki, ila eneo lile liko mbali na makazi ya watu, hivyo watu wengi wanalazimika kuja kununua biashara zao eneo hili. Ni mvutano mkubwa uliopo kati ya serikali kwa sababu wanataka watu waende kwenye maeneo yao rasmi, lakini watu hawa bado wapo katika maeneo haya. Kwa hiyo ni muunganiko tu wa watu wa maeneo haya walihitaji eneo hili at least lihalalishwe, at least liwe kama eneo la magenge, lisiwe eneo la soko, liwe lina taratibu zote za serikali ambazo zinakuwa hazivunji sheria za masoko mengine. Nafikiri kwa sababu sauti hii iko kwenye vyombo vya habari, niseme tu wananchi kwa ujumla wa eneo hili wangependa serikali iweze kuwahalalishia eneo hili kuwa eneo rasmi la kibiashara na kutambulika na serikali ije ichukue kodi zote ambazo zinazochukuliwa kwenye masoko, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi ambao wapo katika maeneo haya. Serikali ikija ikiwekeza, basi na yenyewe inaweza ikapata mapato kupitia watu hawa walioko eneo hili. Kwenye swala zima la usafi wa mazingira, kwanza tunawashukuru wafanyabiashara wa eneo hili, wako vizuri na wanafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na kila Jumamosi za kawaida huwa zinafanya usafi. Kwa mfano jana ilikuwa tarehe 30, ambayo tarehe 30 juzi ambayo ilikuwa ni mwisho wa mwezi, wafanyabiashara wote walifunga maeneo yao ya kibiashara kwa niaba tu ya kufanya usafi wa mwisho wa mwezi. Kama tunavyolisi mkuu wa mkoa aliyopita alitangaza operation ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, basi wafanyabiashara hawa wanafanya biashara kila mwisho wa mwezi. Lakini vile vile kuna programu zetu za kufanya usafi wa kawaida wa kila siku, na tuna magari ambayo yanakuja kwa ajili ya kuzoa taka kwenye eneo hili. Tuna kampuni moja, kampuni ya Jini Investment iko eneo hili, inafanya vizuri kwa ajili ya kuja kuzoa usafi, kufanya usafi pale tunapokuwa na takataka. Kila Ijumaa tunahakikisha takataka za eneo hili basi zote zimebebwa na kupelekwa Pugu Kinyerezi, ambako ndiko dampo liliko la serikali hii. Swala la ulinzi wa usalama, kwanza nipende kuipongeza ofisi ya serikali ya mtaa chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambao ni mwenyekiti mwenyewe wa ulinzi, ambao ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Alijitahidi. Mwanzoni tulipata shida sana, vibaka walikuwepo, mara leo panyalodi na nini.
Lakini mwenyekiti aliweka mkakati maalum kwa ajili ya kudhibiti swala zima la ulinzi na usalama kwenye eneo hili. Kwa kweli leo wafanyabiashara hapa wanafunga muda wanaotaka, wanafungua muda wanaotaka, kwa sababu hakuna vibaka wala wezi wanaokuja kwenye eneo hili. Ni mikakati ambayo iliwekwa na wafanyabiashara na viongozi pamoja na kushirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa. Wito wangu ni kuitaka serikali ijaribu kuwekeza nguvu zake na kutupia jicho kwa eneo hili, kwa sababu ni eneo la kibiashara na watu wengi wanafanya biashara eneo hili na wanaitegemea eneo hili. Sasa ili serikali isipoteze mapato, ni lazima na yenyewe sasa iweze kuja sasa na kufanya survey na research nzuri ili tuweze kulipa mapato ya serikali inavyostahili, kwa sababu kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara katika eneo hili la Tegeta kwa Ndevu.
Mmemsikia huyo ni katibu wa wafanyabiashara katika soko hili ambalo sio rasmi. Ombi lake mmelisikia. Si tukasema hapana, hem tufunge safari kuelekea kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Anafahamu hili? Juhudi zake zikoje kurasimishwa kwa eneo hili ili liwe soko maalum kuliko wafanyabiashara hawa kukaa eneo ambalo si rasmi? Kumbe bwana, hapa si soko bali ni maeneo ya watu wamefanya kuwapangisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaofanya biashara hapa, na ndio maana urasimishaji wa soko hili unakuwa mgumu. Lakini watu hao ni wakina nani? Hawafahamiki, wametafutwa, hawajulikani ni wakina nani. Lakini wafanyabiashara ndogo ndogo hapa wanasema wanatoa hela kwa aliyowapangisha. Ni yupi? Siri inabaki kuwa yao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye analilalamikia hili, lakini anaeleza juhudi zake katika kuona namna gani eneo hili la Tegeta ambalo ni maarufu kwa biashara linabaki kuwa eneo rasmi la soko.
Majina yangu naitwa Mohamed Mawala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta na pia katika umoja wa wenyeviti wa serikali za mitaa wa wilaya nzima ya Kinondoni. Mimi ni makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kinondoni. Upande wangu mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta, moja kati ya vitu ambavyo naviumizia kichwa ni kuona ni namna gani hapa panakuwa rasmi katika wafanyabiashara wadogo wadogo, na serikali kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni iweze kuwa inapata makusanyo madogo madogo kwa ajili ya kuendesha shughuli za hapa na pale za halmashauri yetu ya Kinondoni, hususan kwenye kata zetu au kata yetu pamoja na mtaa wetu wa Tegeta kwa ajili ya kufanya ustawi wa maendeleo. Pale tuna gurio ambalo hili gurio lilikuwa ni la miaka ya nyuma. Hili gurio sisi tumelikuta kabla hatujazaliwa mpaka tunazaliwa. Gurio hili tumelikuta. Na gurio hili lilikuwa ni la wanakijiji kwa ajili ya kipindi hicho, wanasema gurio la wanakijiji wakiwa wanafanya biashara. Wanasema gurio hili lilikuwa ni chama cha ushirika, chama cha ushirika kidogo, kwa sababu kuna vyama vya ushirika vikubwa na vidogo, kilikuwa ni kidogo, ambapo tulikuwa katika zoni hii kwa historia ya wazee wetu ilikuwa Bunju hapa Tegeta na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa Tegeta lipo gurio ambapo lipo la kihistoria mpaka leo lipo pale. Sasa gurio lile baada ya kuwa chama cha ushirika kile kimekufa, maana yake sasa lile eneo linatakiwa lirudi kwenye mikono ya wananchi, ndio wenye mali yao. Sasa lile gurio mimi tangu awamu za viongozi wa serikali za mitaa wamekuwa wakilipambania muda mrefu, likawa limekosa majibu. Na hata mimi zipo taratibu mbalimbali nimeweza kuchukua hatua kuona ni namna gani tunapambana ili kuona lile gurio namna gani linaweza kurudi, lakini bado mpaka sasa naona majibu hayajapatikana. Pengine hivi vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari ni moja kati ya hatua nyingine pia za kuweza kuleta matokeo chanya juu ya kilio cha Wanategeta. Wanategeta eneo tunalo, na sisi Wanategeta sio kutoka umbali mrefu kwenda kupata mahitaji madogo madogo ya namna hiyo, wakati tunayo, wanasema tunayo keki yetu, tunayo asili yetu, lakini pia sisi ndio kitovu cha biashara hizo ambazo tunataka tuenda kuzifanya sehemu nyingine, au hizo huduma ambazo tunataka kuzifuata maeneo mengine ya mbali tofauti na mtaa wetu. Kwa hiyo moja kwa moja hili gurio kama huenda likaweza kukombolewa likarudi, kwa sababu kwa sasa mpaka sasa hivi tunaambiwa liko kwenye himaya ya watu fulani, hatujui hawa watu wanamiliki vipi, kwa sababu mimi tangu nimeingia ofisini nilijaribu kuwaita hawa watu wanipe ushirikiano nijue mpaka sasa hili gurio linaendeshwaje, lakini hawakunipa ushirikiano ulio nyoka.
Maana yake ndani yake kutakuwa kuna ujanja ujanja unaoendelea. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa sana, na hili nililizungumza hata na moja ya chombo cha habari kimoja miaka miwili mitatu iliyopita, hususan tulipokuwa tumeagizwa moja kwa moja kwenye tamko la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia akasema maeneo yote ambayo sio rasmi ya kibiashara hayatakiwi kufanywa biashara ndogo ndogo, hususan kwa hawa ndugu zetu au wafanyabiashara wetu, wananchi wetu wa machinga, wakawekwe kwenye maeneo tengefu ambayo hayo ni maeneo rasmi. Pale ambapo alipoagiza Mheshimiwa Rais, sisi tukasimama imara, tukaanza kutoa maelekezo kwa wananchi wetu, tukaanza kutoa elimu ya kutosha, lakini pia tukaanza kuratibu ni namna gani hili jambo linaweza likaenda kama vile agizo la Mheshimiwa Rais linavyoelekeza, ili kuwapatia hawa wafanyabiashara kukaa katika maeneo ambayo yanaonekana ni rasmi, na hatimaye sasa serikali iweze kuwa inakusanya kodi maeneo yale. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nilivipambania ni hili swala la kupata gurio, kwa sababu wananchi wa Tegeta wanasema tunataka gurio letu. Wananchi wa Tegeta wanalilia eneo lao na wao wapate soko, hata likiwa dogo, lakini litawarahisishia kuweza kupata huduma kwa unafuu na kwa wepesi. Kilio cha miaka nenda rudi cha wanategeta kwamba tunahitaji tupate soko letu dogo ili soko hili liwe rasmi sasa na pia liweze kuturahisishia sisi kuweza kupata huduma mbalimbali za kijamii, za mahitajio yetu ya hapa na pale wanategeta, na pia kuiendeleza ile historia ya wanategeta tukiwa sisi ndio chanzo cha biashara, chanzo cha kitovu cha biashara katika eneo hili, na kuzalisha maeneo mengine mengine kuwa yawe yenye sehemu ya kuiga kulingana na mfumo ambao tuliouanzisha wanategeta wa kibiashara kwa namna moja au nyingine, kwenda kwenye kuwapatia huduma chanya wanajamii kiujumla.
Basi tukaona heri, kwa sababu kashaeleza mengi na yale ambayo ameiomba serikali iweze kuwasaidia, hususan halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ione namna gani ya kulifanya soko hili basi liwe soko rasmi. Lakini nataka nikwambie tu, uchafuzi wa mazingira ni moja ya sababu pia inawastua wengi katika eneo hili. Wakati mwingine wanakusanya takataka ngumu barabarani kabisa. Mwenyekiti anaelezaje kuhusiana na suala la usafi wa mazingira eneo hili, lakini pia na ulinzi na usalama wa wafanyabiashara hawa na wateja wa eneo hili, sehemu ambayo sio rasmi na huenda siku yoyote wakatolewa hapa?
Siwezi kusema soko, nikisema soko maanake narasmisha. Hili ni sawasawa na soko mjinga wanaita, soko lisilokuwa rasmi. Lakini kwa sababu ndani ya soko hili lisilokuwa rasmi na kuna wafanyabiashara ambao ni rasmi walipa kodi. Mazingira ya Tegeta tu kiujumla tunapambana sana kusimamia swala zima la usafi wa mazingira. Ukiangalia hata juzi Jumamosi ya mwisho wa mwezi ile ya wiki ya usafi, tumetoka kufanya usafi mkubwa sana na tumesema mengi mazuri na yamefika mbali kwa sababu ya kusapoti au kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa kuona ni namna gani kwamba mazingira yana umuhimu na yana kipaumbele kikubwa sana. Mji au eneo lisilokuwa na usafi wa kimazingira, maana yake raia wake watakuwa hawako salama kiafya. Na raia wakiwa hawako salama kiafya, maana yake hatuwezi kujenga ujenzi madhubuti wa maendeleo. Swala la ulinzi kiujumla, mtaa wa Tegeta haujaribiwi. Nilipoingia 2019 nilifanya operation kubwa sana. Operation nilizozifanya zilikuwa ni operation kabambe, nikishirikiana na jeshi la polisi na wananchi wazalendo wanaopenda amani na utulivu katika mtaa. Moja kati ya vitu nilivyovifanya, niliwaita kwa sababu nilikuwa na ripoti ya watoto wote wanaofanya matukio mbalimbali ya uhalifu. Wale watoto wote niliwaita pamoja na wazazi wao na walezi wao ofisini. Nikawaambia namna ninavyowafahamu mwenendo wao wa uendeshaji wa maisha yao. Na nikawaambia juu ya mwenendo huu wanaofanya ambao si mzuri na ni wa ukiukwaji wa kisheria kwa namna moja au nyingine katika kufanya matukio ya uhalifu, hususan kwenye mtaa wa Tegeta, lakini pia kwenda kwenye mitaa mingine ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kwa mara ya kwanza nilikuwa mwenyekiti mwenye kusimama imara na kuwaambia ukweli. Maana watu wengi tunashindwa kuambizana ukweli. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, sema ukweli. Japokuwa baadhi ya watu wenye mitazamo tofauti watakupokea tofauti, lakini mimi nilisema ukweli na mwisho wa siku ule ukweli ulileta changamoto, lakini baadaye ukaleta faida mpaka tulionayo hivi sasa. Operation nilizozifanya zilikuwa ni kubwa sana. Baada ya kuwa nimewaita, niliwaandikisha, tulifanya makubaliano Mimi na watoto wanaofanya uhalifu, kwamba sitaki kuanzia sasa, sitaki niwaone mnafanya uhalifu. Kama mna changamoto yoyote ya kimaisha, mimi ni mwakilishi wa serikali, niambieni, tutawasaidia kiushauri, tutawasaidia kuona ni namna gani au ni mbinu gani ama ni njia gani mbadala ya kuwawezesha nyinyi kama vijana ili mkae katika mstari ulionyooka wa kufuata sheria, na mwisho wa siku muweze kutimiza malengo yenu na ndoto zenu kama wananchi, kama vijana, na sisi kama serikali tukishirikiana na nyinyi sambamba.
Haya, sisi ni nani? Tumelitengeneza hili na tunaliacha kama ambavyo unaweza kuliona katika gereji ya leo. Tumeangazia soko maarufu la Tegeta kwa Ndevu, lakini ni soko ambalo sio rasmi. Yaani unaishi na mke lakini sio mke halali. Inakuja hiyo. Tuishi hapa wana gereji. Wakati mwingine tutakutana. Mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete. Turejeshe sasa kijiti hiki studio. Lakini unaweza kunitafuta mimi popote na kuja kwa ajili ya kufanya gereji kwa changamoto unayopitia kupitia nambari ya 0766 53 00 18. Mkoa wowote, mahala popote, gereji inaweza kufika. Karibu.
The Bantu, The Bantu.